Kawaida ni uchumi wa Tanzania. Tunazo mali nyingi, tunayo madini, tunazo bandari, tunavyo vitu vingi sana vinahitaji vilindwe na Mungu mwenyewe, wala sio mwanadamu. Tusiibiwe mali zetu, Mungu akasimame na nchi yetu. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya Tanzania. Baba yetu na Mungu wetu, jemedari wa vita, nimesimama Bwana katika maeneo haya na kwenye viwanja hivi vya fitness, nikiinua sauti yangu kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania, na kila ninapokwenda nawahimiza watu kuomba kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu tumeubeba mzigo wa nchi yetu ya Tanzania. Wewe ndiye pekee unayeweza kuilinda Tanzania. Tunaomba ulinzi wako katikati ya bunge letu. Tunamuweka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikononi mwako. Yesu, kampe hekima na maarifa, ukampe maongozi yaliyo bora, akaiongoze nchi sawasawa na mapenzi yako. Lakini wako wasaidizi wake, yuko makamu wake, yuko waziri wake mkuu. Bwana, liko bunge na mahakama, yako majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi. Yesu, vyote hivyo, mihimili yote tunaiweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakwenda kinyume na kila adui anayeingia kinyume kwa ajili ya kuharibu mali za Tanzania. Tunaweka uchumi wa Tanzania, tunaweka Bwana uchumi wetu wa Tanzania mikononi mwako Baba. Tazama, tunayo madini mengi, tunazo dhahabu nyingi, tunaziweka mikononi mwako. Tunazo bahari umetupa Bwana, tunayo bandari nyingi, tunaziweka mikononi mwako. Asiwepo adui yoyote atakayeingia kinyume na kazi yako, ili Watanzania mali zao na vitu vyao viendelee kuwa salama kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante Yesu, kwa sababu unakwenda kuibariki nchi hii, unakwenda kuilinda, tunaiweka.